Habari za ulimwengu. Uganda. Rais Yoweri Kaguta Museveni amesema kuleni mihogo kama mbadala wa mkate. Rais wa Uganda Yoweri Museveni amewashauri Waganda kula mihogo kama mbadala wa mkate, jambo ambalo bei yake imeongezeka kutokana na kuathiriwa kwa usambazaji wa ngano. Akizungumza katika sikukuu ya wafanyakazi, amesema ongezeko la bei ni matokeo ya majanga ya asili ikiwemo COVID-19 na pamoja na uchumi kidunia kuyumba. Dar es Salaam. Wezi wajeruhi 19 kwa mapanga kule Kunduchi. Kundi la vijana la uhalifu maarufu kama Panya Road limewajeruhi kwa mapanga watu 19 katika mtaa wa Mtongani, kata ya Kunduchi usiku wa kuamkia leo Mei 2 mwaka 2022. Kundi hilo limekuwa likituhumiwa kwa vitendo vya wizi na uporaji wa kutumia silaha katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam siku za hivi karibuni. Ni taarifa kutoka kule jijini Dar es Salaam, wezi wajeruhi 19 kwa mapanga kule Kunduchi. Na tukisalia hapo hapo jijini Dar es Salaam, Makalla atangaza operation maalum kuwasaka Panya Road. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amesema hakuna Panya Road atakayesamirika katika operation inayoanza usiku wa leo Mei 12 mwaka 2022, ambapo wanaenda kuua uti wa mgongo wa mtandao mzima wa uhalifu hao. Amesema na wasii wazazi kwamba operation hii haitawaacha watoto wao wahalifu. Kama mzazi ulizoea kupata zawadi kutoka kwa mtoto bila kujua kipato chake, kawatafuteni watoto wenu kwenye vituo vya polisi kuanzia kesho. Ameyasema hayo siku moja baada ya kundi hilo kuvamia na kujeruhi watu 19 katika maeneo ya Mtongani Kunduchi jijini Dar es Salaam. Hivyo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla atangaza operation maalum kuwasaka Panya Road. Nao Panya Road 6 mbaroni kwa uvamizi kule Kunduchi. Jeshi la polisi limesema hadi sasa limewashikilia vijana 6 wanaodaiwa kujihusisha na kundi la Panya Road lililohusika na uvamizi na kujeruhi watu 19 na mapanga maeneo ya Kunduchi Mtongani. Kamanda Muliro amefafanua kuwa baadhi ya vijana wanaoshikiliwa waliacha shule wakiwa darasa la 5 na wanadai kuvuta bange kabla ya matukio ili kupata ujasiri wa kufanya uhalifu huo. Hivyo Panya Road 6 mbaroni kwa uvamizi kule Kunduchi. Na katika mambo ya mtandao, TCRA yachunguza malalamiko kuhusu vifurushi vya simu. Baada ya malalamiko mitandaoni kuwa kampuni za mawasiliano ya simu nchini Tanzania zimefanya mabadiliko na kupandisha gharama za vifurushi vya intaneti bila kutoa taarifa kwa wateja wao, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imesema inafuatilia. TCRA imesema tumeona malalamiko kutoka kwa wadau mtandaoni kuwa watoa huduma wa mitandao ya simu wamebadilisha vifurushi kimya kimya. Endapo kuna mtumiaji amenunua kifurushi halafu akapata tofauti na kile alicholipia, awasiliane nasi. Mamlaka inafuatilia suala hili kwa watoa huduma ili kuweza kubaini ukweli. Ni taarifa kutoka kule nchini Tanzania. Mamlaka ya Mawasiliano TCRA yachunguza malalamiko kuhusu vifurushi vya simu. Tunisia, serikali yatangaza kuandika katiba mpya. Rais wa Tunisia Kais Saied ametangaza mpango wa kuandika upya katiba ya nchi yake. Rais Saied ambaye alivunja baraza la mawaziri na bunge amesema kamati itafanyia kazi suala hilo na itakamilisha ndani ya siku chache zijazo. Hakusema ni jinsi gani katiba hiyo itabadilishwa, lakini aligusia kuwa itakuwa na mwangaza wa kuifanyia jamhuri mpya. Wapinzani wameshtumu Kwa kuendelea kujiwekea nguvu nyingi ya kutaka kufanya kitu. Misri, waandishi watatu waruhusiwa kutoka jela. Katika kinachoonekana nia ya kumaliza tofauti na wakosoaji wake, Rais wa Misri Abdel Fattah El-Sisi amewaachia waandishi wa habari watatu ambao walikuwa kizuizini jela kwa mwaka mmoja na nusu. Waandishi hao ni Amel Abel Molin, Harry Gresha na Esam Abed. Waliruhusiwa kutoka jela jana Mei Mosi mwaka 2022. Walikuwa wanakabiliwa na kesi mbalimbali. Wametolewa jela wakisubiri uchunguzi wa mashtaka ya awali ya matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii na madai ya kujiunga na kundi la kigaidi lenye uhusiano na Muslim Brotherhood. Ufilipino, moto waua 8 wakiwemo watoto 6. Watu 8 wamefariki na nyumba 30 zimeharibiwa vibaya baada ya moto kuzuka kwenye makazi ya watu karibu na mji wa Manila usiku wa Mei Mosi. Moto huo ambao hadi sasa chanzo chake hakijajulikana ulianzia kwenye ghorofa ya pili ya nyumba katika makazi yenye watu wengi ndani ya chuo kikuu cha Ufilipino. Afisa mkuu wa zimamoto mjini humo Greg Bichaida amesema ulikuwa karibu saa 2 kuzimwa moto huo. Ilichukua karibu saa 2 kuzima moto huo. Uingereza, mbunge ajiuzuru kwa kashfa ya kutazama video za ngono bungeni. Neil Parish, mbunge kutoka chama tawala Conservative Party, amejiuzuru baada ya kukiri kuwa alitazama pornography kwenye simu yake ya mkononi akiwa bungeni. Parish mwenye umri wa miaka 65 alisema alikuwa akijaribu kuangalia tovuti ya trekta, lakini aliingia kwenye tovuti ya pornography yenye jina kama hilo na kuitazama kwa muda mfupi. Na nauli za mabasi zapaishwa kabla ya muda. Wakati mamlaka ya udhibiti wa usafiri duni na ardhi nchini Tanzania LATRA imetangaza mabadiliko ya nauli kwa mabasi ya mikoa na mijini ambayo utekelezaji wake unatakiwa uanze baada ya siku 14 kuanzia juzi. Mawakala wa baadhi ya mabasi hayo wamesema wameshaanza kutumia viwango hivyo wiki 2 zilizopita kabla ya tamko la kupandisha. LATRA juzi ilitangaza ongezeko la nauli hiyo baada ya maombi ya muda mrefu la wadau wa usafirishaji wakitaka ziendane na ongezeko la bei ya mafuta na gharama nyingine za uendeshaji. Kwa mujibu wa mawakala wa baadhi ya mabasi waliozungumza na waandishi katika stendi ya Magufuli, viwango hivyo vilivyotangazwa na LATRA walishaanza kuvitumia kabla tamko la mamlaka hiyo kutangaza rasmi. Na katika michezo na burudani, Simba yaifuata Namungo. Hiyo ni baada ya kumalizana na Dar es Salaam Yanga African. Hivyo kikosi cha Simba Sports Club kimetua mkoani Mtwara kwa kuhakikisha kunaelekea mkoani Lindi kwa gari, ambapo kesho Mei 3 leo hii watakuwa wageni wa Namungo Football Club katika uwanja wa Iruru Lindi katika mechi ya ligi kuu.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.